E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na by the way niliweza kukuahidi kitu mwana Together, ilikuwa ni siku ya juzi niliweza kukuahidi kitu kwamba kwa story ambayo tumeweza kuipata ya Dulla Makabila kuweza kuingia katika penzi na mwanamke ambaye anaitwa by the way yeye wanasema kwamba anaitwa Lea, lakini hapa anatumia Pila, anatumia Pila kwenye mitandao yake ya kijamii, anatumia P_la. Sasa huyu ndo mtu ambaye au mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na Dulla Makabila, na akaunti yake hii ilikuwa ni private. Kwa hiyo nikamwambia kwamba nitawasogezea video pamoja na picha mbalimbali tuweze kutembelea kwenye hii page ya huyu mwanadada ambaye ni Pila. By the way, ana followers 39K. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo mitandao ya kijamii inamjua, unaona bwana. Yeah. Angelikuwa ni mgeni kabisa wa mitandao ya kijamii basi angelikuwa na followers wachache sana. Kwa hiyo huyu ndo mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na Dulla Makabila, na hapa bwana ameweza kuaccept kwa sababu niliweza kumfollow na hapa ameweza kuni accept, na sasa hivi niko kwenye page yake hapa ya Instagram kama ambavyo tunamuona kidada fulani hivi cha kwenda, kidada fulani hivi cha kwenda. Watu wanasema ni kifupi lakini ni kizuri, kifupi lakini kizuri. Wowowo lipo shape la kutosha, kama ambavyo anaonekana shape la kutosha, wowowo lipo. Naona bwana ni kifupi lakini kama ni mambo ya wowowo basi lipo. Ni huyu mimi naweza nikasema kwamba ni tofauti na Zailisa. Zailisa kidogo shape kama hili sidhani kama nalo, sidhani kama nalo, lakini unaweza ukaona kaka dada bwana ni kembamba lakini shape la kwenda. Unaona bwana, na ni kembamba lakini ni shape la kwenda. So ya kidada fulani hivi ambacho kimetulia, kidada fulani hivi ambacho kiko safi kama ambavyo kinaonekana hapo kizuri kweli kweli. Watu wanasema kwamba Dulla Makabila kwenye kupika, kwenye kuchagua waga hakosei. Unaona bwana, kwenye kuchagua waga hakosei. Anatoka kwenye chuma anaingia kwenye chuma. Unaona bwana. So ya kidada fulani hivi kama ambavyo tunakiona cheupe rangi ya mtume tunasema. Cheupe rangi fulani hivi do shanga kanavaa miguu mapajani. Tayari kweli kweli kana mbwembwe. Watu wanasema kwamba mbona kanaonekana kama kamcheluko fulani, Dulla Makabila atakaweza. Mpaka jamani kuja kuingia katika mahusiano, manake yeye mwenyewe ameshaona huyu mwanamke si vile ambavyo anaonekana kwa watu. Kwa watu unaweza kumuona mtu mcheluko fulani, lakini kumbe hata hayo mambo sio ya kwake kabisa. Ona bwana. Kumbe mdada fulani hivi ambaye tukatulia sema ndo hivyo amechangamka. Unajua zile. So watu mwanamke sometime akichangamka anaonekana kama mchaluko, lakini sio hivyo. Mdada fulani hivi ambaye yuko safi, yuko safi sana. Unaona bwana, ndio yapo katika muonekano fulani hivi mzuri, kazuri bwana. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Huyu dada ni mzuri. Dada mzuri fulani kweli yani. Kama ambavyo anaonekana hapo, dada fulani hivi safi, pendeza kweli kweli. Na kuvaa pia anajua. Dulla Makabila hapa ajipange tu mwenyewe, kwa sababu kidada fulani hivi ambacho kinaonekana kinajua kweli kweli kuvaa na vitu kama hivyo. Sasa haya maana yake ni mapicha mbalimbali ya hoteli na nini, lakini yeye anaishi kwenye chumba kimoja. Jamani, ustani kazi kweli kweli. Tuliona ile video yake ambayo alikuwa anafanya birthday, ilikuwa ni ndani chumbani kwake ambako ni chumba ni single by the way. Kulikuwa na fridge pale, jiko la gesi liko pale, kitanda kiko pale, na marafiki zake, ndugu zake Dulla Makabila na Dulla Makabila mwenyewe wakaingia mle wote kwenye kile chumba kimoja. Kwa hiyo watu wakaanza kusema bwana Dulla Makabila inabidi amtafutie huyu mdada sehemu ya kukaa na atoke kwenye kile chumba kimoja.
Sababu ni kidada fulani. Kumbe na kukata kinajua. Tayari kweli kweli. Tayari kweli kweli. Noma kweli kweli. Ukikata bwana kumbe kinajua pia noma. Dulla Makabila.
Uwe kuna mvua jua yaba kando yangu, iwe shibe njaa
Noma. Da. Tayari kweli kweli.
awe
Mtoto anafurahi.
ni karaha yangu.
Anacheka, anafurahi. Maisha ndo haya haya.
Uwe kuna mvua jua
Noma kweli kweli. Haya bwana, kidada fulani hivi amazing kweli kweli.
nitendaitika
Noma.
niwe Kinondoni.
Haya bwana. Kidada fulani hivi ambacho kimetulia. Hapa kimefataka kufanana nai kwa mbali, official Nai, lakini sio, hapana. Naona bwana, so ndio hivyo. Hicho hapo kidada fulani hivi ambacho kiko safi, kimetulia, kimewaka, kimewakika. Kila kitu kiko mahala pake. Rangi ya mtume bwana. Noma kweli kweli. Dulla Makabila sijui anavitoleaga wapi bwana. Kida toa chuma leta chuma. Watu wanasema kwamba Dulla Makabila anajua kusoti kuliko hata Diamond Platnumz. Ati Diamond Platnumz bwana yeye amesoti Zuchu. Kwa hiyo watu wanaona kama amebugi sana. Lakini kila mmoja aga ana upendo wake. So kidada fulani hivi safi kama ambavyo kinaonekana hicho hapo. Naona bwana hicho hapo. Yes. So ndio hivyo. Nataka nikupitishe huko tuweze kukiona hiki kidada ambacho kwa sasa hivi bwana ndio moyo wa Makabila umetulia hapa. Dulla Makabila hapo mwambii kitu. Haya bwana.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.